Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. I say, hii ni breaking news.
Ni hatari sana kikweli, mitandao ina mambo hii.
Eh?
Yaani kila muda kuna kitu kipya.
Zari the Boss Lady hapa sasa, nani ambaye kamlenga?
Mi sijui. Mi sijui, mi sijui. Unajua hata
E bwana, ushikaji wa Mama Dangote pamoja na Zari the Boss Lady unazidi kuongezeka kilo itwao leo, na Zarina Hassan Zari the Boss Lady amezidi imebidi afunguke kuhusiana na mambo ya uchawi, mambo ya wanga, mambo ya ushirikina, mambo wazee, yaani mimi nashindwa hadi kuongea kwa kweli, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana.
Sana kabisa.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba toka juzi, toka tarehe 6 Mama Dangote alikuwa anaposti mtoto Tiffah tu kwenye akaunti yake ya Instagram.
Ilikuwa tarehe 6 FIFA. Yeah, sure.
Yaani kuanzia tarehe 6 mpaka leo hii Tiffah tu ndo ametaradadi kwenye akaunti yake ya Instagram.
Kwenye akaunti yake. Kweli.
Sasa malalamishi yalikuwa ni mengi, malalamishi yalikuwa ni mengi sana kwamba kwa nini Mama Dangote hamposti mtoto wa Hamisa Mobetto?
Yeah. Swali kama hilo.
Swali kama hilo ndio lilikuwa linatapakaa sana mitandaoni. Mama Dangote kila alipokuwa akimposti Tiffah, watu pale chini kwenye comment utakuta why umposti bwana mjukuu wako mtoto Hamisa, why umposti mjukuu wako mtoto, why umposti, why umposti. Unajua zile. Kwa kweli why zilikuwa ni nyingi sana.
Wanaulizana. Yeah.
Zilikuwa ni nyingi sana.
Lakini alichokuwa na wajibu
Lakini Mama Dangote alikuwa anawajibu kwa kuposti tu picha za Tiffah.
picha za Tiffah
Yaani akiposti picha hii, akaona comment zimekuwa nyingi, anaposti tena Tiffah, picha tena Tiffah, comment zimekuwa posti tena picha. Hivyo yani Tiffah alikuwa ametapakaa sana kwenye page ya Instagram toka tarehe 6, 7, 8, 9, 10.
toka tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, ambayo ilikuwa tarehe 8 ndo akazidi masifa. Tarehe 8 bora, yani zile 6 na 7 kulikuwa kuna issue kubwa sana. Lakini tarehe 8 kwa sababu alizaliwa Dylan, ndo Dylan wakawishi sasa wanamwambia mposti hiyo tarehe 8 ambayo ilikuwa ni juzi, jana tarehe 9 akawa tu umeweza kumposti Latifa, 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 Latifa. Kwa akiwasikia watu wanaongea, yeye ana reply kwa kuposti picha ya mjukuu wake wa South Africa. Kwa hiyo issue ilikuwa ndio hiyo mwendelezo.
So baada ya hapa Zari akaona hapana.
Mpaka na leo kabidi amposti tena.
Alipomposti Zari akasema hapana. Mama Dangote kamposti binti yake, mjukuu wake kwenye ukurasa wake wa Instagram katika vazi fulani hivi ambalo ni amazing, safi nini na nini, unajua zile kama shela fulani hivi.
Kama Shela. Katoto kanawaka.
Kamependeza, katoto kanawaka kweli kweli. Akaja akasema kwamba huyu ndo binti Nasibu. Akaweka vimoji fulani vya pambe tu, mikono, vidole vitatu juu.
Hatari sana.
Hello.
Yani ameshashinda.
Unajua huyu ndo binti Nasibu. Zarina Hassan Zari the Boss Lady akaja akamwambia kwamba Zarina Hassan Zari the Boss Lady mwenyewe kabisa, akaja akamwambia kwamba Mama Dangote, Mama Dangote, tafadhali unakoelekea unako jamani ndio shindo tukasema.
Unakoelekea.
Zarina Hassan anasema kwamba Mama Dangote umezidi, subiri urogwe. Mama Dangote subiri, nani amroge Mama Dangote?
Umezidi urogwe. Mimi na wewe sijui, mimi na wewe hatujui kwamba picha zimezidi. Kwa hiyo ikaonekana anawatishia. Umeona?
Kweli.
Sasa Zari akasema sasa umezidi sasa. Zari anasema utakuja umezidi na wewe sasa mama mkwe wangu, umezidi mama mkwe, subiri urogwe.
Utakuja urogwe. Alafu leo ndo mara ya kwanza kuona comment ya Zari kwenye akaunti ya Mama Dangote toka mwaka 2018.
Comment ya Zari ya Mama Dangote toka wameachana na Chibu. Tumetoka kusogezea issue ya Kushamte na Zari. Zari comment pale kwamba amemisi kuja Tanzania, amewamisi familia yake ya Diamond. Umeona? Sasa tena tunaanza kumuona ukaribu umerudi.
Kwani Mama Dangote alishapigwa, alishaga aniblokiwa na Zari?
Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu hata yani nimeweza kuona manake juzi
Maana mtu ambaye yuko pale kwenye ukurasa wa Zari ambaye kamfollow ni Shamte tu.
ni Babtale na Kushamte kitu kama kile.
Na Shamte? Yeah.
Unaona? Na juzi kipindi Diamond amemposti yule mtoto analalamika kwamba why don't you call me, sio kunipigia simu, si ni vitu kama vile. Akamwambia Diamond, Zari kuja comment pale. Alionekana amecomment kwa Diamond.
Kwenye comment ndo mara ya kwanza na yeye pena.
Alafu tena kwa Kushamte tena tumemwona amecomment.
Sana.
Tena sisi kwa Mama Dangote ka comment.
Maana familia yote huyu ndo anaolewa.
Imerudi. Sisi tumeshaanza conclude.
Lakini sasa licha hivyo tudili kwanza na huu ujumbe wa Zari, anasema umezidi, subiri urogwe.
Sasa hapo ndo nashindwa kuelewa.
Unajua pale awali bwana, kwa kweli tukiongea ule ukweli, Diamond alishagawahi kusema kwamba bwana kuna mwanamke ananiroga.
Anaacha kuwa mbunifu, wewe unaacha kuwa mbunifu kitandani nini, katika vizuri, unabaki unaenda kwa waganga kuroga.
Unaenda kwa waganga ili nikupende. Unajua hiyo kipindi ile voice, japo wengine wanasema kwamba ile sauti ilisikika sawa, na watu wakaanza kusema hii sauti ni ya yule mama, yule dada yetu. Umeona? Hii sauti mbona ni yeye kabisa. Lakini ilikuwa ni sauti mimi nisikiliza sana mara mbili mbili kwa sababu ilisambaa sana ile sauti akisema kwamba nataka mfanye hivi, yani nikiwa naongea anisikilize. Nataka yani nikisema kitu chochote anisikilize. Yani unajua vile alikuwa anaongea anampa maelekezo mganga. Ile voice note kama imefanyaje? Imeanza kusambaa mtandaoni. Watu sasa wataalamu wa sauti wakasema sauti mbona ni ya dada fulani? Mbona ni yeye kabisa. Kwa hiyo iliposambaa ikamfikia mpaka Chibu. Chibu ndo akaanza kusema, wakaanza ile kumtukana mdada mwenyewe mchawi, anaenda kuloga si nini vitu kama vile. Diamond ndo akaja akaongea kwamba bana unashindwa kujishughulisha kitandani, mtu anaenda hadi kwa waganga anafanyeje, unaona vitu kama vile. Ndo hadi ile ngoma tunguli zimenibamba mobe, vile unakumbuka zile ile ngoma itoa ya vitu kama vile, maana yake kwa kama ni dongo fulani kwa mtu fulani, umeona. Sasa na siku ile tena turudi nyuma kidogo, na nani huyu Idrisi alileta utani fulani hivi na Zari, na Zari akaja akasema kwamba hivi wewe sema unamjua, ila sema unaogopa kulogwa, yani wa kumlenga hiki kitu hiki ulichoniandikia unachosema kwamba hizi ni tabia za Zari, unamjua wa kumtagi huu ujumbe, lakini unaogopa kulogwa.
Ule utani wa DC ule ambao ameweka tako kubwa.
Unakumbuka Idrisi na Zari, alafu chatting wanachat kwamba si ulimwona mtoto si nini vitu nini, mtoto wangu nataka nimuone. Akasema kwamba hizi ni tabia za Zari. Zari akaja akasema wewe sema Idrisi unamjua kumtagi, lakini unaogopa kulogwa.
Unaogopa kurogwa.
Umeona? Sasa yule mdada mbona miti wanamchafua eh? Huyu Zari, Zari vipi jamani?
Kwa wewe manake akili yako nayo umeelekeza kule kule kwa yule binti.
Mimi ndio hivyo hata Zari, unajua Zari kaja kujibu.
Kwa sababu kweli ni sababu Mama Dangote hajamposti yule mtoto.
Ya hajamposti.
Alafu nali hapo Zari anasema umezidi wewe naye utakuja urogwe.
Umezidi utakuja ulogwe, unaona vitu kama vile. Sasa mimi hapo nashindwa kuelewa analogwa kwa namna gani na analogwa na nani na kwa nini alogwe na kwa nini yule, yani kwa nini kwa unajua hapa mambo ni mazito sana. Kuna watu wamemvaa Zari, Zari akabidi afungue tena ujumbe mrefu kuhusiana na hii swala.
I see?
Umeona? Kwenye hapa hizi kwenye hizi comment watu wamemvaa Zari wakasema mbona umefika mbali hivi eh? Zari akabidi afunguke tena mambo mengine sasa unajua?
Da.
Kwa mambo ni mazito sana.
Huyu hapa anasema kwamba ha, Mama T wewe, Mama T wewe. Kuna mwingine anasema kwamba namwamini Allah, haijalishi nini, mengine yote atapita. Mi ni kuomba kinga tu. Ebu we kwamba ebu we miss you guys jamani, can't wait for the return.
We miss you guys. The renewal of including him.
Including the renewal of including him.
Reunion, yani muungano mpya tena umerudi.
In
Reunion, yani muungano mpya.
the reunion.
Kiingereza hichi hatujui. Sisi wa Tanzania tunaongea Kiswahili fasaha.
Kuna mwingine anasema kwamba kwa kipi sasa? Amroge kwa kipi?
Kwa kipi?
Kuna mwingine anasema kwamba atarogwa. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday King Lion D Dylan.
Tumeweka pale pale kwenye ile vita ya maji maji, mtu anapiga mle mle hapo anamtagi wewe nani Zari the boss raid.
Happy birthday King Lion. Kuna mwingine anasema kwamba alogwe kwa kipi sasa dada?
Hatujui sisi. Amuulize.
Kuna mwingine anasema kwamba she talks because anajua anachokisema, so chill, kwani mwanzo alienda kuroga kwa lipi?
Unaona?
Kwamba huyu Zari anajua anachokisema, so acheni kumshambulia.
Mwacheni aongee.
Kwani huyo mtu mwanzo alienda kuroga kwa kipi?
Mashabiki wa Zari wameingia kati pale kwenye page ya Mama Dangote. Nakwambia kwenye page ya Mama Dangote pamechemka. Pamekuwa ni pa moto.
Tunasema kwamba arogo kwa lipi sasa jamani, mnahangaika tu bure.
Hatari sana. Hii mambo haya ni hatari. Nakwambia Tanzania kuna raha sana. Ile issue ya Wolper imekuja kuzimwa na ile hapa kitu kingine. Yaani ni chap ya Wolper inaweka pembeni na ingia nyingine on town.
Mambo ya kurogwa anaingia.
Anaingia sivi ni Zari na upande wa pili. Wolper tunaweka pembeni.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.